Michezo inajenga afya ya akili na mwili. Mnafanya hivi, yani tuone hata mikono jamani. Michezo inajenga afya ya akili na mwili. Michezo inajenga afya ya akili na mwili. Mwenyekiti, karibu.
Asante sana. Basi Mheshimiwa Mkurugenzi wa Utawala, waheshimiwa sana maafisa watumishi wetu wa Wizara ya Maji, wakuu wetu wa kazi. Iliyopo hapa mbele ni timu yetu ya Wizara ya Maji, tunawakilisha kwenye michezo ya SHIMIWI. Taasisi zote zilizopo ndani ya wizara tuko hapa. Wakurugenzi kwa ujumla tunawashukuru sana. Tunapoona nyinyi tunaona wakurugenzi wetu tunakuwa idara wote, na tunapoona nyinyi tunaamini kabisa mambo yetu yanakwenda yamesimama. Tunasema asante sana kwa kuja, asanteni kwa kututia moyo, tunaahidi hatuta waangusha.
Mimi jamani, najua wengi hamnifahamu, naitwa Mary Ntira, ni mkurugenzi msaidizi eneo la rasilimali watu. Kingazi yuko utawala, mimi niko rasilimali watu. Tumefurahi kujumuika na nyinyi. Kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba sisi kazi yetu ni kuwaombea, kuwashangilia, kuwasapoti na kuhakikisha kwamba hamna changamoto yoyote. Kama mna changamoto mnayokutana nayo tuambieni, sisi tutashughulikia, lakini mwisho wa siku tunaohitaji ni ushindi. Nilipokuja Wizara ya Maji nilionana na waziri. Waziri akaniambia sisi Wizara ya Maji hatujawahi kuwa wa mwisho. Sisi siku zote ni wa kwanza. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tujitahidi tuhakikishe kwamba ule msemo wa waziri unatimia na Wizara ya Maji tunaenda kuwa wa kwanza. Basi baada ya kusema hayo, Mheshimiwa MC, naomba nikurudishie mic.
Jamani, tumshangilie kwa makofi na vigelegele vingi wa mama. Asante sana. Asante sana mkurugenzi rasilimali watu, tunakushukuru sana. Ni mgeni lakini umeonyesha hakika unatuthamini na unatupenda, ndio maana umekuja. Basi nakwenda kumkaribisha sasa mkurugenzi atupe nasaha zake, mkurugenzi utawala atupe nasaha zake. Karibu sana mkurugenzi.
Jamani, maji oi! Naomba hao wanaokaa nyuma yangu tukae tuangaliane hivi, itapendeza zaidi, sio? Jamani, mimi kwanza niseme nina furaha sana leo kwa sababu ilikuwa kiu yangu kuwa na nyie tangia siku ya kwanza mmeingia Iringa. Na niseme tu wakati niko njiani nilikuwa natafuta Mama Mpanda na wengine nikiwaambia niko njiani, natamani sana kuja kuongea nanyi, lakini ni ujumbe tu wa viongozi kwamba wana imani kubwa na maandalizi tuliyoyafanya na tutaendelea kufanya vizuri. Lakini la pili niseme kwamba kama alivyosema mwenzangu hapa, michezo iko chini ya idara ya utawala na rasilimali watu. Na wakati naongea na viongozi mchana nikasema hata mimi nimekuja kighafla kwa sababu ninakuja kuona watumishi wenzangu. Kwa nikasema hata mkurugenzi wa utawala muda wote utakao kuwa hauna taarifa anaweza akafika hapa. Vile vile katibu mkuu, naibu katibu mkuu na viongozi wengine. Kwa sababu mkumbuke Iringa pia ni sehemu ambako taasisi zetu zipo. Iko mamlaka ya maji, wako bonde namna hiyo. Kwa hiyo mtegemee viongozi muda wote watafika, mnapokuwa kwenye mechi watafika kuwaona. Hata mimi sina muda. Muda wote itakapokuwa kuna shida au nini, Dodoma ni karibu hapa. Kwa hiyo tuko pamoja, na kama alivyosema mkurugenzi msaidizi mwenzangu, masuala ya michezo yako kwenye section ya utawala. Lakini sisi kwenye idara yetu huwa tunafanya kazi kama familia moja. Kwa hiyo ndio maana wenzangu hapa upande wa rasilimali watu wakasema hapana, ni lazima tufike, hebu tuwasalimie na wenzetu watuone. Mnaoona mbele hapa ni maafisa rasilimali watu ambao walikuwa kwenye zoezi hilo ambalo wamelisema la usafishaji wa taarifa za watumishi. Kwa hiyo wakasema hapana, lazima tuje tuwasalimie, tusikie angalau kupeana hamasa hapa na pale. Lakini mategemeo makubwa ya viongozi wetu kule juu ni kwamba tutashinda kwenye ile michezo ambayo tumeiandaa kushiriki. Na mama, kwa ninavyokufahamu, muwashe moto kweli kweli. Mnajua Jumaa Aweso anavyopenda, yani siku zote atokee mbele. Sasa hilo nafikiri ni deni kwetu. Kila mmoja kwenye eneo lake, kwenye mpira wa miguu, mpira wa netball na michezo mingine ile ambayo tumeiweka. Kwa mfano kuna Msukuma pale nimeambiwa Wakama. Aisee, tunahitaji medali huko mzee.
Sawa, eh?